Ongeza Mzee Mbekure kwamba familia yenu imekaa, imewaza, imepanga, imefanya na imetekeleza.
Neeku naa ajoki kwada oleng amu etanyua familia enye naleng toonkidanyat, tooyasat, toombarakinot ontokitin kumok oleng neeku itaasa.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako
Aliki Enkai ashe oleng tenkaraki iyie
kwa kuwa umetumia rasilimali ulizopewa na Mungu kufanya kitu kinachoeleweka.
amu itaasishore mbarakinot omali nikinchoo Enkai nias intokitin naibala.
Leo ndugu Yasi Isaya Yasi Laizer ameona kuwa kuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa kumsaidia kumaliza nyumba hii salama. Anawashukuru kanisa, serikali pamoja na marafiki kwa kuja kushiriki naye katika ibada hii ya ufunguzi wa nyumba yake. Mungu awabariki sana. Amen. Asante.
Kwa jina la Baba
Enkarna Enkai Papa, welenkerai, welenkiyiang'a sinyati.
na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Esa.
Niseme wakati nampongeza ndugu yangu kwa ajili ya uwekezaji huu, nikamwambia umekuja muda mwafaka, na huu muda ni kwa sababu ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipokuja Novemba pale Makuyuni, mnakumbuka, nilimuomba maji, nilimuomba barabara, nikamuomba na soko la Mtwa Mbu. Sasa ambalo jambo la kwanza kupata kabla ya vyote ilikuwa soko kwa ajili ya wamama wetu. Lakini wakati wataalamu wanachora kitaalamu, wataalamu wakashauri soko lile lije lijengwe hapa Losirwa, na ndio uwanja huu tunauangalia hapa mbele. Na soko hilo ni fedha za bajeti ya mwaka huu zinatakiwa zitumike kabla ya mwezi wa 6, wawe kazi wameshaanza. Kwa juzi niliuliza tena soko letu liko, wakasema lipo na bajeti ipo naendelea vizuri. Na kwa upendeleo Lembekure, ile pesa ikija tutakufanyia mazingira mazuri hapa pamoja na wawekezaji wengine, mambo yakae vizuri zaidi. Kwa ni jambo jema sana. Lakini sio hivyo tu, Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia barabara hii ya Kigongoni. Najua tuna ndugu zetu wengi wanaotoka kule upande ule mwingine wa Ngorongoro. Barabara ilianzia kule kwa muda wa siku nyingi, lakini nikamuomba basi kwa kipande hiki ambacho kimepatikana sasa hivi, Mama Samia rais wetu, tunakuomba kipande hiki kianzie Kigongoni. Sasa wanufaika ni nyie wa Kigongoni, ni biashara hizi hizi za Kigongoni. Wiki iliyopita nikiwa Dodoma nikaulizia tena, nikaambiwa barabara hii inatangazwa ndani ya siku 10. Ilikuwa wiki iliyopita, mimi nahesabu hizo tarehe. Barabara inakuja kilomita 20 kutoka Kigongoni, ni jambo kubwa sana. Ni barabara ya lami. Watakuja wale wanatumwa kule na makao makuu. Cha kujituma sisi kama wana Monduli na kama wana Silalei. Wale wanakuja kutufanyia kazi sisi wa Monduli. Najua ndugu yangu Longido aniangalia hapa vibaya, lakini ndio mambo ya Monduli hayo, tuko vizuri sana. Kwa hiyo wale wanakuja, zitakuja zile fedha za walipa kodi, ni za walipa kodi za Tanzania, za walipa kodi wa Monduli. Wanapokuja kujenga soko, tunajua tunasubiri soko liwe tayari tuanze kulitumia, lakini fedha wanatumia, maana ni uchumi wapo utabadilika. Kwa naomba sana mjitokeze kwa nguvu, zile fedha zitumike na watu wa Losirwa, watu wa Silalei, watu wa Monduli.
Jina langu naitwa Isaya Yasi. Mimi pia ni mwenyekiti wa kijiji cha Lemooti. Nimekuja kuanzisha hii miradi hapa Kigongoni, na hii miradi imetokana na mifugo. Na mifugo nimeuza kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Mifugo kila mwaka inakuwa tuna, yani ni zangu sio zangu. Mifugo imekuwa kila mwaka inahangaika, wanakufa. Tukasema bora tubadilishe, tujenge nyumba. Ndio maana nimeanzisha hii miradi ambayo iko leo Kigongoni ambayo tunashiriki kwa leo. Na nashukuru pia marafiki zangu amekuja, tumekula, tumeshiba. Nitaendelea kujenga za kutosha. Sio nimeanza hii. Kwa hiyo mimi wananifahamu vizuri. Walikuwa wanasema mimi nauza mifugo, napoteza mifugo. Wanaona wengine walikuwa wananicheka kwamba Oh, hana mifugo tena, ameuza, amekuwa kunjai kwa Kiswahili, kwa Kimasai. Lakini leo watu wengi wameingia hapa na wamenipongeza kazi niliyofanya na mifugo. Na mpaka mimi nakiri kwamba mimi nilifanya vizuri kuliko wao wanayesema hivyo. Wanayesema hivyo ni watu wasiokuwa na akili. Bora wabadilishe hiyo akili yao wapeleke kwenye uwekezaji mwingine. Achana na mifugo. Elimu tunataka tusomeshe watoto. Kitu wa kwanza kusomesha pia watoto. Ya pili, tuanzie miradi za kudumu. Sababu mfano hii nyumba niliyojenga leo ina mimi naacha mpaka wajukuu zangu watakuta. Sasa sinaona ni kubwa, kitu kikubwa. Mifugo leo kesho una, leo unayo, kesho una. Basi. Siwezi kutaja thamani yake, lakini utaona tu unaweza kukadiria, kwa sababu silikuwa sipigi mahesabu sana. Kwa nikiokota popote naweka tu. Nigusa mbuzi 20, ng'ombe 100, maisha inaenda.
Nekijok naa aewuo sinanu tenebo ontae pee kijok Isaya tosiai letipat otaasa lena maendeleo nabanji. Hongera sana Isaya. Akesidai amu itawuo Isaya enkitanyanyukiet te yiok pooki. Amu ore ena aji ayiolo nanu ara obo shakeni ajo nkishu naatesheta. Ata duo uhakika. Eniidim atesheta toonkishu metii oltung'ani lemeeta nkishu. Pookin ake entoki etipat tene enkirukoto. Enkirukoto ino oltau oyieunot. Nemekure eeta enikipong'ie entoki nijo ina amu ninye enkishon natiiki taata nji.
Netemonutu sinche kulo. Ore naa teniaba ilaiguanak le Maasai mataasishore nkishu. Ore ena aji nitadua ajo esipa kweli eas inkishu orkasi. Amu kulo ormuateni loonkishu. Mee lapa lekidol toremit, lekidol toldonyio. Laijo apa etang'amie dii nkishu kumok. Kulo ormuateni loonkishu oobikie nkishu. Amu enkiteng' nalepu tolari, nelepu tolameyu. Ore naake teniaba ilaiguanak, najo petumung'ana ena